TV, sisi ni sisi.
Basi mimi nitaanza kwa kilugha ule vile bandugu chane Mwendelea vile ya, nafikiri wote ni wazima ndugu zangu ambao mnatuangalia mbele ya kamera.
Ole sawa.
Mimi kwa majina naitwa Mbuzi, Mbuzi la Kibembe. Nadhani tuliita mkutano wa waandishi kwa sababu tunahitaji kuongea na waandishi, lakini naamini mimi na ndugu zangu tuna mengi ya kuongea, lakini tungeomba kwanza tumkaribishe brother kwa sababu ndo ana kauli kuu kuongea. Brother, karibu.
Asante. Habari zenu?
Nzuri.
Kwanza kabisa niweze kuwashukuru wote ambao mmehudhuria kikao hichi, kuanzia wasanii mpaka media. Cha pili niweze kwenda strict katika kile ambacho kimetufanya sisi tuweze kuwa hapa. Ilikuwa ni jana ile tuliona media ya Gapawa iliposti maongezi aiza sheria ambazo Baraza la Sanaa ilikuwa inaongea. Na hizo sheria zimewagusa wasanii pamoja na media. Na tuko hapa kwa lengo hilo hilo la kuweza kujadili kuhusiana na hizo sheria. Kikubwa ambacho mimi nataka kuomba kwa jamii nzima inayotusikiliza na inayotufuatilia, wasichukulie kwamba hili swala ni swala kwamba walifikiria kwa upande wa hasi, bali pia walifikiria kwa chanya pia, katika mtazamo ambao ni chanya, kwa sababu sisi hatupo kwa ajili ya kukosoa, bali tupo kwa ajili ya kujadili, lakini pia kutoa pendekezo zetu kutokana na sheria ambayo tumesikia. Kwanza kabisa sheria ambayo imetolewa imetubana sana. Imetubana sana sisi wasanii pamoja na media. Sisi ambao tunaonekana hapa ndo watu ambao tumejitokeza kuongea baina ya wasanii ambao wamehusika katika hizo sheria. Kuna sheria nimesikia kwamba inasema msanii ukitaka kuachia project lazima uonane na Baraza la Sanaa, uende kupresent kazi, waonyeshe hiyo kazi, waafiki, waipitishe, ndipo uweze kupandisha kazi yako na 5,000 juu. Hiyo ni lazima, sio kwamba ni ombi, ni lazima. Kuna sheria inasema kwamba ukitaka kwenda location lazima uonane na baraza, utaarifu, sio kuna harakati gani wanafanya sielewi, then wewe uweze kwenda location kushoot. Na ukibainika unakiuka sheria, kuna fine pia zimetolewa, sijui 20,000, kuna 10,000, na mara unaomba misamaha, sijui media nazo pia zimeguswa. Mimi nataka niongee kitu kimoja. Kwanza tunataka tujue kama wasanii tulioko hapa na wale ambao tunawawakilisha, aliyewatuma Baraza la Sanaa kuzileta hizo sheria kwetu sisi wasanii ni akina nani? Tunataka tujue kwanza. Lakini cha pili, walikaa chini na nani kuunda hizo sheria? Kwa sababu sisi ndo wana sanaa, sisi ndo wasanii ambao ni walengwa. Usipotuona sisi hauoni sanaa ya kambini au huoni sanaa hapa nyumbani tulipo. Na lazima tuongee. Tunauliza swali la kwanza, aliyewatuma ni nani? Haya maswali lazima tujibiwe. Wao walisema ni lazima tutoe faini. Na sisi kama wasanii tunasema hivi, ni lazima tujibiwe. Kwanza aliwatuma ni nani, lakini cha pili walimshirikisha nani kama msanii au kama mlengwa atakayekutwa na hizo sheria katika hizo sheria? Kwa sababu tuna maana yetu sisi ya kuongea hili. Hii sanaa tumetoa mbali sana mpaka ije kufikia hapa sasa hivi tuna media, tuna sijui tuna YouTube channel ambazo sasa hivi zinalipa. Si wengine tunaishi kwa sababu ya YouTube channel. Familia zetu zinakula kwa sababu ya YouTube channel. Alafu mwisho wa siku naambia kwamba nikipandisha ngoma ambao Baraza la Sanaa haijafikiana itashushwa, na isiposhushwa mtakuja Baraza la Sanaa pamoja na kuna kujiamini fulani kupo hapo, na hisi pia imo, sijasema kwa moja kwa moja, lakini tutafungwa sawa, haina shida. Lakini kaeni mkijua kwamba tunakula Na kulala tunaemia, tunanunua nguo, tunavaa vizuri, tuna shine, tunanunua mafuta, perfume na vitu vingine kwa sababu ya sanaa tunaifanya sisi hapa. Hatutegemei unga wa pale tuuze. Hatutegemei njegere pale. Tuna uchungu wa hii sanaa zaidi mnavyofikiria nyie, Baraza la Sanaa. Na kama sio nyie, kwa nini mmeanza kutushushia hizo sheria bado hamjatuita ili mtupendekezee? Sheria zinapendekezwa. Swali langu la tatu, aza swali letu la tatu, hizo sheria zenu zina manufaa gani kwetu sisi wasanii? Kwa sababu zina manufaa kwenu, hazina manufaa kwetu sisi wasanii. Faini zitakazotolewa 5,000, 20,000, elfu ngapi zinawahusu nyie. Hatujui zienda wapi, kwa sababu hata kwenye maongezi hatujaona, hatujapata zile details za jinsi gani hizo pesa zitakavyotembea. Kwa hiyo tunataka tujue hizo faini zitakuwa zinafanya kazi gani, kwa sababu hata sheria za nchi huwa zina mahali pake zinavyokwenda kufanya kazi. Mfano, watu wanalipa mataksi, watu wanalipa sijui vitu gani, watu wanalipa maushuru yale. Zile ni faini, of course ni faini ambazo mwisho wa siku zinazunguka, mzunguko wake ni kwamba zinatujengea barabara za lami, zinatutengenezea miundombinu ya umeme, maji, sijui vitu vingine. Umeona? Kwa kuna sheria za nchi zipo, lakini zina manufaa kwa jamii pamoja pia na serikali. Hizo ndio sheria za nchi, zina manufaa kwa serikali na jamii nzima kwa ujumla. Ushuru tunaotoa sisi ndio unatutengenezea, unaturudia tena sisi wenyewe wananchi. Zinatutengenezea lami, barabara nzuri ambazo tunatumia kwa ajili ya usafiri, ulinzi wa nchi nzima, wanajeshi wanalipwa, sijui vitu gani, sijui maji tunasafiri, ndege, sijui, yani insurance nzima inatoka tena kwetu sisi. Je, nyie hizo faini ambazo mnatupiga, ambazo nikitaka kuachia kazi yangu mimi kuliko ile 5,000 ya kununua bando kushia kazi yangu nije kukupa wewe Baraza la Sanaa, alafu mimi kazi yangu nitaiachia na nini? Niachie na nini yani? Kwanza tunatafuta hela kwa shida sana, mabosi zetu sasa hivi hawatoi hela. Kupata management sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. 5,000 yangu mimi nikuachie wewe, alafu kazi hujaafiki. Ina maana ile budget ambayo nimetumia location kama ni milioni 1.5 nimetumia location kushoot video, wewe nimekuja kupresent video umekataa. Niache kuachia project alafu 5,000 yangu ubaki nayo. Tunaongea kwa uchungu sana kwa sababu tunajua tulipotoka na hii sanaa. Ni mara ngapi tumeshikwa migration? Sorry. Ni mara ngapi tunashikwa na migration mikoani huko tunakoenda? Mshafanyaga nini? Ni mara ngapi tuna spend pesa nyingi sana huko mikoani? Kwa nini msiandae vitambulisho au vibali kwa ajili ya wasanii? Mbona wanakuwa wanapata vibali wanakuwa na hawajaguswa kwenye hili? Sio wana sanaa. Je, mpira? Sasa sisi wana bongo flavor, aiza sisi tunafanya sanaa yetu ya afro bongo, afro bembe.
Afrobembe.
Tunakosa gani? Au tumekosea nini yani? Tumeshafanya nini cha ajabu ambacho labda kimeenda kupotosha jamii? Kama ni ndio president wetu hapa ana uwezo wa kutupatia vibali na tukaenda huko tukaenda kufanya project zetu bila bughudha aina yoyote, kwa sababu yeye ndio rais hapa, ana uwezo huo, hashindwi. Lakini kama ni nyinyi Baraza la Sanaa, hakikisheni mnaongea na uongozi ambao labda umewatuma au ambao labda mnaona kabisa hapa tukiongea na hao jamaa tutapata majibu sahihi ya wasanii wetu. Tupate vibali kwanza. Yaani tengenezeni mifumo ambayo sisi itatupeleka sisi kukubali hizo sheria. Sio mnakula hela za faini alafu mwisho wa siku hatuoni chochote kama kinga kwetu sisi wasanii. Tunazidi kuumia. Tengenezeni mifumo kwanza. Iteni wasanii, tutakuja. Wekeni sheria pale, tuchague, tupendekeze. Sio mnaamka tu mnakurupuka na kwanza kuja kutuambia masuala ya kusijui sheria, na mmeongea kwamba atakayeonekana kwamba anapinga atatafutwa fresh. Sisi ndo wana sanaa, tutakufa kwa ajili ya sanaa, kwa sababu ndio inatufanya sisi tunaishi, tunalipa, tunatumia simu nzuri sasa hivi.
Tunatumia mavazi mazuri, tuna shine kwa sababu ya sanaa. Tunapata hela nzuri sasa hivi kwa sababu ya sanaa. YouTube zetu zinalipa kwa sababu ya hii sanaa, muziki tunaoimba. Alafu kitu ambacho nakihangaikia kwa miaka mingi sana, eti wewe uje ukichukulia tu kirahisi rahisi. Hebu jichukulie kwanza, ingekuwa kwamba ni nyinyi ndio mnafanya hivyo, alafu sisi ndio tukaongea hivyo. Tunaomba kitu kimoja. Kuwepo miundombinu ya kutunufaisha sisi wasanii. Kuwepo vibali vitakavyotuwezesha sisi kutoka nje ya kambi kwenda kufanya kazi zetu huko nje na kurudi salama. Kuwepo vibali vya kutusaidia sisi tukienda kushuti tusibuguzwe na mtu yeyote. Of course hakuna mtu anaweza kaishi bila sheria. Tunakubali. Yaani hamna familia bila sheria. Lakini sheria lazima iwe na manufaa kwa yule mlengwa. Sheria iwe na manufaa kwa mlengwa. Nimeongea vitu vingi sana ambavyo kila kitu ni fine pale, ukifanya hivi fine. Media nazo pia zimeguswa. Kuna vifaa vimenyang'anywa. Media imenyang'anywa vifaa, KASACO imenyang'anywa vifaa za takriban milioni 10 na zaidi. Alexander amenyang'anywa vifaa vya takriban milioni 10 na zaidi. TV zingine madirector amenyang'anywa vifaa. Haya, tuambie, mmeshatengeneza kitu gani cha kusema hivyo vitu viweze kurudi? Au mmetupatia matumaini gani ya kurudisha hivyo vitu? Alafu mnatuletea sheria, tukubali. Kwa sababu tu ni baraza. Baraza lipo kwa sababu ya wasanii. Kupata show ukumbini pale au kupata ule ukumbi wa vijana ule upo kwa ajili yetu sisi. Lakini kupata pale ni shughuli kubwa sana. Tunaonga hela. Leo lazima tuongee ukweli. Kupata ule ukumbi pale ni shida sasa hivi. Ukumbi sasa hivi mnautumia kwa sababu ya vikao. Kwani si kweli? Ule ukumbi ni wa vijana. Ule ukumbi sio wa kwenu. Ule ukumbi ni kwa ajili ya, ndio maana ukaitwa youth center au Kiingereza nimekosea?
Uko vizuri brother, uko vizuri.
Si ndio youth center ndugu zangu? Yaani kituo cha vijana ndio sisi hao. Alafu sasa hivi kupata ule ukumbi ni changamoto kubwa sana. Wasanii hatuna show. Sasa hiyo pesa tunaingiza tunaitoa wapi mzee? Yaani hatuna show, tuna share project zina trend sawa, of course zina trend mtandaoni tu. Lakini watu hawaoni live vile tunafanya project zetu. Hatupati show, hatuingizi pesa kupitia show. Kwa hiyo mpaka mimi nisomeshe kwanza YouTube yangu ipate views ndio ile iweze kurudi. Yaani YouTube wanakata kwanza makato yao huko, yaani ule mrejesho kidogo tunaopata tena ndio mnataka si I say msitulazimishe tukawakosea. Yaani naongea hivi, naongea kwa uchungu mkubwa sana. Nimesikiliza, nimefuatilia sana hiyo clip jana. Nashukuru sana Gapao alipandisha hiyo interview. Wasingepandisha tusingeweza kujua, si ndio? Tusingejua. Kwa sababu wasanii nasikia walikuwa wachache sana kwenye kikao. Na vitu kama hivi vinakwenda kuharibu mfumo mzima wa sanaa yetu ya nyumbani. Tukiviendekeza. Tujibie maswali yetu matatu. Kwanza, aliwatuma ni nani? Yaani aliye behind. Tunataka tumjue. Swali la pili, mmeafikiana nani hizo sheria? Swali la tatu, hizo sheria zenu zina manufaa gani kwetu sisi wasanii? Kwa sababu tunapata shida sana kwenye kazi zetu. Tunanyanyaswa sana kwenda Makere, tunapata shida sana. Kuna muda tunafika tu hatujafika hata Makere hapo. Umevuka tu mto kidogo, tunaulizwa vibali lakini hawatoki vibali. Unakuta Kigoma mjini unashuti, wewe nani? Mimi mkimbizi wa shuti kibali. Jamani, hatupigi vibali sio wana Bongo Flava, wana Afro Bembe. Hatuna vibali. Hawakuelewi kule. Unachajiwa 500,000 mara milioni 1. Bosi katuma milioni 1 kwa sababu ya nini? Ya shooting. Wao hiyo wamekutafuna. Unampigia bosi simu, ile milioni 1 imeenda kwa migration au imeenda kwa polisi wamenikamata. Kuna mara bosi hakuelewi. Anafikiri labda wewe umekula hiyo hela. Unaonekana tapeli kwa bosi ambaye alikuwa anakusupport. Kipaji chako kinazidi kushuka. Bosi hatokaa kimya, atatangaza huku. Yule msanii ni tapeli sana. Kumbe tayari ushapata changamoto huko mjini, umeenda kufanya zako kazi, umerudi huku huna hili wala lile. Unaonekana muhuni. Kumbe bado unapambania ndoto zako. Jamani, kuna sheria za wakimbizi zipo, tunazijua vizuri sana. Lakini Na sisi tuwe na uhuru wetu. Uhuru imefika hatua tunakosa sasa uhuru wa kufanya vitu vyetu. Yaani tunapambana sisi kwa pesa zetu, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu. Yaani Mungu hivi kuwa mkimbizi ndo Mungu hajakupa kipaji. Yaani kwa sababu wewe ni mkimbizi ndo una kipaji. Una talent. Sasa ukiwa na talent unafanyaje? Tunataka tupate mrejesho wa vifaa vilivyonyang'anywa kutoka kwenye Baraza la Sanaa. Vikirudi vile vifaa kutokana na nguvu zenu baraza. I say hiyo 5,000 ni ndogo.
Hiyo 5,000 ni ndogo, tutakuwa tunaweka hata 50,000 tutakuwa tunaweka.
Tutakuwa tunaweka 50,000. Yaani tukikosea tu chajini 50,000 tutatoa pale pale.
Kabisa. Tutakuwa tunaitoa.
Vifaa vikirudi vilivyonyang'anywa kuhusu media, sijui madirector, wavirudishe.
Warudishe. 50,000 tutakuwa tunaweka.
Tunatoa fine, tunakubali kila sheria mtakayotuwekea. Kwa sababu pia itakuwa na manufaa kwetu, kwa sababu tunakuwa tunajua tukiweka hii hela inafanya kazi kutuwekea security. Lakini sasa tunatoa hela fine, tunatoa hela ambayo hatujui kwamba inaenda wapi ndugu zangu. Hiyo inaeleweka kweli? Jamii, nafikiri kwamba hilo ni la kwangu na hayo ndio ya kwetu ambayo tunataka leo tuweze kuyajadili kwa pamoja, lakini pia muweze kutupa majibu ndani ya siku chache. Sio ombi, kwa sababu hapa kunaonekana kuna udikteta fulani unaendelea hapa. Sisi ndo walengwa na sisi ndo wasanii, tunasema sio ombi. Ndio tunaheshimu sana uongozi, lakini mnakofika hamtuheshimu na sisi. Inapofika hatua baba atekelezi mapasho ya familia yake, hata watoto pia waga wanaishi wanavyotaka. Sasa kama baba hatujali, aninunulie nguo, aninunulie sijui vitu gani, yani asiendi shule, anilipie ada, nifanye nini? Sinaenda najipambania, sinajipambania mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Sasa kama baba wewe hutaki kutulea, inakuwaje hapo utuwekee sheria? Kwa nafikiri tunasubira majibu kwa muda ambao unatakiwa. Kwa sababu na sisi pia tuna project zetu zipo hapa, tunasubiri tuanze kuzipandisha. Kabla hatujavunja sheria, tunahitaji tuwe tumesharekebisha hili. Hatutaki kuvunja sheria ya mtu, lakini tunataka na sisi tujibie maswali yetu. Yakijibiwa, twende taratibu kwenye mwafaka. Nashukuru sana.
Asante sana brother. Na mimi.
Moz Public TV, sisi ni sisi.